Siku mpya ikawadia ambapo washiriki walijiandaa kutembelea jamii wa Wabarabaig, jamii inayoishi kando ya mlima Hanang, wakiishi katika tamaduni zao za jadi kwa miaka na miaka. Njiani, kabla ya kuifikia jamii hii ya Wabarabaig, kuna maziwa mawili yanayopatikana kando kando ya mlima Hanang, na hapa washiriki na timu nzima wakapata wasaa wa kushuka katika magari na kutizama maziwa haya, mojawapo likiwa ziwa la chumvi. Katika eneo la ziwa hili kuna upepo mzuri unaovuma na hali ya hewa safi, eneo ambalo unaweza kutulia na kupunga upepo huku ukitizama jamii mbalimbali za ndege wakijivinjari katika ziwa hili wakijitafutia kitoweo. Baada ya kuwepo katika eneo hilo la ziwa kwa dakika kadhaa, safari ikaendelea ya kuelekea alipo makazi ya jamii hii ya Wabarabaig, kuelekea katika boma ambalo ndipo alipozikwa kiongozi aliyekuwa na mamlaka ya juu katika jamii hii. Katika eneo hili kuna taratibu zake ambazo hufuatwa, ikiwemo kuimbwa nyimbo mbalimbali za kimila pindi wanapofika wageni kwa ajili ya kupatiwa historia au matukio ya kimila, ambapo wakina mama, kina baba na vijana humpatia chakula na kinywaji mzee huyu kama heshima kwake. Kufahamu zaidi juu ya matukio hayo na mengine ambayo hufanyika katika eneo hili la kaburi, fuatana naye kiongozi wa kimila katika familia hii.
Baba yetu huyu Mzee Hayuma alikufa mwezi wa kwanza Januari mwaka jana 2023 tarehe 21 mwezi wa kwanza. Akakaa ndani siku tatu wala hajasikwa na hali yake bado iko mzuri, kwa sababu hii Bungeda alikuwa ahadi kwake. Alisema na anatamka kwamba tengenezeni Bungeda yangu na hamna kitakachotokea, mtaenda salama. Na kweli tumefanikiwa kumaliza ile sherehe kwa salama, hakuna hata vituko yoyote ambayo imetokea. Ni nzuri sana. Yaani baba huyu alikuwa ni mtu mzuri ambaye anapenda watu, ni mpenda watu, na ilikuwa ni mzee wa mila na ni mzee ambaye asili yake ni ya kawaida, anaabudiwa na jamii pia. Sasa wakirudi kutoka Milima Hanang wanakuja kwa mzee huyu, anakuja kumwabudu na kupewa ile anachohitaji wao. Wakaendelea jamii kuishi kwa hali hiyo, na hata inaposikwa, inapokufa jamii inakuwa wengi. Mpaka tunapomaliza sherehe yake, alikuwa kweli ni sherehe kubwa sana, na tukamaliza kwa amani, hamna kelele yoyote na hamna mtu anayekwasika hata moja. Pamoja na kwamba jamii yake ilikuwa ina mkono mifupi, hana lolote, lakini ukoo yake yote wakashirika kumsaidia mpaka akafikisha yani kileleni kabisa. Wamekoroga magesuda nyingi mpaka 200 kwenye Bungeda hii siku ya hitimisho. Lakini huko mwanzoni na mpaka huku naye pia ikijumlisha itakuwa ameshika 400. Yaani tumetumika gharama kubwa sana kwa ajili ya upendo, sio ajili ya kugombana, na hakuna mtu anayekwazika hata moja. Ni familia yake wengine, na mzee huyu alikuwa ana familia 300 yeye pamoja na wachukuu na watukuu na vitukuu mpaka 300. Kuna utaratibu unaoendelea kama jamii watakumbuka, wanakuja kumlisha, wanakuja kumwabudu, kuna nyimbo za kuimba. Kwa hiyo hamna mbaya. Ni sio Bungeda, sio kama Bungeda zingine. Zingine inatengenezwa kisha maliza hairudiwi. Kwa hiyo inairudiwa kwa sababu ya desturi na mila na historia iliyo naye yeye ya kitu alichokuwa katika mili ya ukoo hii. Ukoo hii kuna uganga kidogo ambayo ndio anayodumisha ukoo ule na anayofanyika na kwa watu hawa akishafariki watu wakubwa kama hawa naabudiwa hata kama amekufa, ni kama anavyoenda kuabudu mamilima. Lakini kuna kitu moja ambayo haya Bungeda hapendagi na hayo milima hapendagi. Kama umeua mtu haupokelewi baraka zako unayopeleka, na kama mkono wako ni safi unapata baraka na utaishi salama. Hata huku milimani napokwenda kuna kilio anapiga yowe. Kipiga yowe tunasikia, tunajua anataka nini, kondoo au dume inampelekeo. Alafu ndio anatulia, alafu anakuwa na amani. Ile mkubwa anapoondoka Anapoelekea sasa kuondoka, anaanza kutamka, angalia familia hii wewe na kuachia, alafu uangalie yale ambayo atakao anakukusikiliza, na wale ambao hawataka kukusikiliza wewe mwache tu, maana atakutana naye na mambo yake huko. Haya, pia kuna kitu fimbo, anakupa fimbo yake ile, ndio unaendelea nao kuongoza hawa watu, kwa sababu amepewa mamlaka.
Kwa hapa hii fimbo loshika ndo fimbo ya babu.
Ndio ya baba. Huyu mzee amepewa na Mungu na msimu wote, kwa sababu yeye ameshaona na ameshapewa, akasema tengenezeni hili, fanyeni hili, msipofanya kuna jambo mtakutana nao. Sasa ndio tukatii mamlaka ya marehemu kwa sababu ameshatamka. Haya, mwingine ambaye hajapewa, utaratibu yake sio hii, inalaswa na inafunikwa. Yesuda na mambo mengi sana. Kesuda kama wewe umelaaniwa, umepata laana, kulaaniwa na jamii, lazima kabla hujarudi katika kundini, tabaki huko huko. Siku ukitaka kurudi kundini, utakoroga gesuda mangapi utakayofurahisha wale watu na kuombea dua ili upone, usikute na janga tena, maana unaweza kukutana na majanga makubwa sana. Alafu watu jamii watakaa pembeni, kwa sababu wewe ulikuwa kusha furuga jamii na jamii imekuchukia. Basi gesuda ile ataletwa, itakorogwa, utalisha wase wale wa kuombea dua. Ukishafurahi ndio anakuombea dua, unapona. Alafu mengine gesuda, nawezekana mfano nyumba yako milioni na moto, lazima gesuda iwekwe ipoozwe ile moto apoe. Kwa taratibu wa kuoana ni kama kawaida. Ukishaoa binti, umechumbia, amekubali wewe, ukapeleka nyumbani kwenu, ukaenda kusema kwamba tuna mtoto wa kwenu, wale wanakuja wanachukua, alafu ndio wanapelekwa kwao, unamfuata na wazee wako. Sasa wanazungumza, kama hamna undugu ni lazima wakukubalie, waseme mahari yao itolewe.
Katika masuala ya malezi na familia, kwa kiasi kikubwa katika jamii hii ni jukumu la kina mama ambao hufuatilia maendeleo ya watoto shuleni, hususan wa kike, na pale wanapokuwa wamepevuka tayari kwa kuolewa, kina mama pia kwa namna moja wanahusika kwa kiasi kikubwa kuandaa mabinti zao.
Denyin het.
Anasema kisha kuwa ameshamaliza darasa la saba,
Yani dul shul. Aba kita mati da kada nang shul.
mara ya kitu cha kwanza anaenda shuleni, kisha amaliza shule,
Idul shul. Akia mau sekondar ha kofe.
mara pengine hajafaulu, amefeli,
Kwanda ko.
kiwa nyumbani.
Kita mati da kia balo lagi ba wo ni.
Jambo la kwanza namfundisha apike, kwa sababu muda ya shule si hawezi akahangaika jikoni.
Awala min ge cha kwa pune.
Namwambia pika chakula cha watu chungu nyumba nzima, namwangalia chungu ameifisha vizuri ama vipi.
Ke ngulai ko hes min ngadi da nya kana ma hes. Ko hes Ada ina ni mun ngadi da hes.
Nikishaona ameifisha vizuri chakula,
Ada ini ga so.
najua hapa sasa huyu ameweza kuimudu ndoa.
Ewe chanda hida na ni res ni hit.
Kisha maliza kusuka
Kayesh chabana
na mpaka mafuta na lorkaria,
Ya gengi de sew man.
nachukua kuna kibuyu fulani,
Kainya na
jaza mafuta ya ng'ombe,
koru ta
anaondoka na mafuta yake.
ka wa san
Anafika pale kwenye ujana wake pale kwa bibi yake, anapata korori kama huyu ndoani.
pane usama nan da ki gurge
Yale mananili yanazungushwa kiunoni wa kijana mwenzake mwanaume, anarudi nyumbani.
kabi khongo ene ne usi de ro
Nimeshamfungia tai shaba fulani, nimeshamfungia na shaba mkononi,
ene ne usi se ko je ena na pcha ko da ni gurjin
nimeshona ngozi zake kama hii.
huge han
Namjua kwamba hapa alipo tayari ameshakuwa.
Imekuwa
kon si da ni ko
Siku ya siku kishapata mchumba, analeta nyumbani,
kiti ke go ba lol gwer
anakuja naongea na mzee,
ko suksa gwer da kongo
anamruhusiwa na mzee kwamba sawa.
ko shinen gwer dan hissi da hudang
Baba yake ananiambia, mama, mchumba wa msichana wako amekuja, nimeonana naye na mimi.
ke gengul kudin
Nachukua kibuyu, najaza maziwa,
Anya no ga konyi.
naweka maziwa fulu, namsubiri huyu binti ya msichana wangu.
Ya furda siye da hude. Ihida qada ujano suqal.
Akija nampa haya maziwa anywe, kwa sababu ni mume yake mtarajiwa.
Hude anyu gut kwanda ko.
Hapo alipo msichana bado yuko nyumbani,
Mi ka qisiye.
hajaenda.
Esha gwar gweda makana gat boda ka heng.
Akisharuhusiwa na baba, jamani, njooni chukueni mzigo wenu,
Ta ko hida siye da saste.
anakuja mapema,
Ihida ga gweda qajijan.
anakuja na ushanga kama huu, kama hii,
Ya ko hida ko yanga ta hut.
anakuja na mfalishia shingoni, kisha weka, analia sasa.
In yi nga ta hut. Ko yaw da.
Hapo anajua kwamba mambo yangu tayari.
Ameagana.
Oi.
Analia,
Naagana sasa na.
anaaga familia.
Jamii hii ya Wabarabaig ina ngoma na nyimbo mbalimbali za asili ambazo huwajumuisha wanaume na wanawake, zikitumika katika matukio mbalimbali ya jamii hiyo. Moja ya nyimbo hizo ni huu wa furaha ambao hutumika katika shughuli za jamii kwa kusherekea na kuburudika na wageni wanaofika katika jamii yao. Baada ya burudani ya wimbo huo uliomfurahisha kila mmoja, ndipo kiongozi wa familia akatoa maelezo ya wimbo huo na kile kilichomaanishwa katika wimbo.
Ni ngoma nzuri anayefurahisha kila moja wakati wa sherehe, wakati wa bungeza, wakati wa kijana kuoa, na pia hata wakati wa mama kutoka kwenye ile kwenye kusaa, akitoka sasa kina mama anaendelea kufurahi na kuimba hilo na kucheza. Kwa hiyo hamna mbaya na hamna kwamba anacheza kabila gani, kabila zote nani, yani jinsia yote wanacheza, kiume na wa kike yote, hata wasichana hata vijana wadogo wakiwemo wanaendelea kucheza, hamna mbaya.
Baada ya maongezi mbalimbali na kupiga picha za kumbukumbu, siku ikahitimika na timu nzima ya Mount Hanang Bush Challenge ikaagana na jamii hii ikiwashukuru kwa ukarimu wao na kuendelea kutunza na kuenzi mila na tamaduni zao.